Bado uko hai, hiyo ni nafasi tosha pekee ya kuanza upya.
Basi sawa bro, asante sana kwa ushauri wako na pia nitalifanyia kazi.
Asante pia na wewe.
Hii dunia, oh dunia.
Ese, Ochu, kumbe kweli umefukuzwa kazi?
Ndiyo kaka, lakini haya yote ni maisha tu.
Maisha gani? Wewe mwenyewe ulijitakia. Meneja alikwambia umchukue hela kidogo tu, ulikataa. Leo ungekuwa na gari, pesa, majumba, yaani safi tu, ila umeyatupa.
Mr. Walker, siku zote pesa ya wizi inakuwa haina baraka ndugu yangu. Ni bora haya kuliko kufikia pabaya.
Unategemea baraka gani dunia leo? Ukiwa mwema unaumia. Watu wanaiba, mbona na wanafanikiwa tu?
Kufanikiwa sio pesa pekee. Watu na magorofa lakini hawana hata amani ya kulala.
Eti amani. Hiyo amani haiwezi kununua hata chakula.
Nisikilize Walker. Uwizi unaweza kununua matatizo. Leo unaiba kidogo na kesho unakuwa mtumwa wa dhambi.
Okay. Basi sawa, Ochu, endelea tu na umaskini wako.
Ni bora masikini wa heshima kuliko utajiri wa aibu. Duniani tunapita tu Mr. Walker, na hata ukifa kule huendi na gari wala huendi na pesa, na kinachobaki duniani ni jina lako tu.
Hodi.
Karibu mdogo wangu.
Dada, vipi mbona leo upo kimya sana? Kama kuna mtu amekukosea na mimi nikamnyoshe.
Hapana mdogo wangu, kuna jambo nataka nikushirikishe. Karibu kwanza, njoo kae hapa.
Sema dada, nipo hapa kwa ajili yako.
Unajua mdogo wangu, nimepata mchumba, nataka kuolewa, muda ushafika.
Hongera sana dada yangu, maana leo uko safi kiasi hicho.
Ndiyo mdogo wangu, lakini na hofu, ndoa sio mchezo, ndio maana nataka ushauri wako mdogo wangu.
Leo watu wanalia magerezani kwa tamaa ya dakika moja tu, na wengine pia wamekufa kwa presha tu ya mali haramu. Mimi nilikataa kuiba, sio kwa sababu ya kuogopa kufukuzwa kazi. Mimi niliogopa kumpoteza Mungu wangu pamoja na heshima yangu pia.
Angalia, lakini maisha magumu sana ndugu yangu.
Ugumu wa maisha usikubadilishe kuwa mwizi. Mungu atachelewesha tu, na kazi ya halali inakwenda kuletea amani kuliko mamilioni ya haramu.
Aise, kumbe una moyo mkubwa sana. Mimi nilijua umeharibu future yako kabisa.
Future nzuri inakuja na maamuzi mazuri. Dunia tunapita tu rafiki yangu. Hivi basi tuache mema ili tukumbukwe.
Asante sana kaka, umenifundisha kitu kikubwa katika maisha yangu.
Tena ndugu yangu, tabia nzuri ni utajiri mkubwa sana kuliko pesa.
Basi sawa kaka, mimi ngoja nielekee kwenye majukumu yangu hapa kila siku kidogo.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nakutakia kila la heri huko endako. Safari njema bwana.
Sawa, hamna shida.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Ushauri gani tena huo dada?
Nifanye nini ili ndoa yangu iwe nzuri mdogo wangu? Maana naogopa kuingia kwenye ndoa nisije nikakutwa na matatizo mdogo wangu. Ndoa si mchezo.
Kwanza kabisa, mwanaume mzuri sio pesa, angalia tabia yake. Anayekujali, anayekuheshimu, anayekusikiliza.
Kiukweli mdogo wangu ananiheshimu sana na ananisikiliza pia.
Na wewe pia uwe mwelewa, ndoa ni kuvumiliana.
Asante sana mdogo wangu, nimekuelewa.
Kuna chengine dada, usisikilize maneno ya watu, maana wataharibu ndoa yako.
Ni kweli kabisa mdogo wangu.
Pia muwe marafiki, msiwe mke na mume tu.
Aisee mdogo wangu, umenipa moyo sana, yaani nilikuwa na mawazo sana.
Usiogope dada, kama huyo mwanamume anakupenda kwa dhati, basi Mungu atabariki.
Asante sana mdogo wangu, na siku ya harusi usije ukala chakula peke yako.
Usijali dada, mimi nitakuwa mstari wa mbele kwenye pilau.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia imenifunza.
Karibu mwenye nyumba.
We mwanamke, leo nimekuja kwa mara ya mwisho. Kila siku kwa ahadi tu. Kodi hujanilipa, unaona mimi mjinga au?
Samahani kaka, naomba univumilie kidogo maana hali imekuwa ngumu sana.
Hali imekuwa ngumu? Hiyo sentence yako naijua mpaka nimeichoka. Mwezi wa kwanza uliniambia nisubiri mshahara, mwezi wa pili uliniambia unaumwa, na mwezi huu unaniambia tena nisubiri. Hivyo sielewi. Mimi nataka kodi yangu.
Naomba unipe wiki moja tu nitafute hela yako.
Wiki moja? Hapana, leo nataka ujue uvumilivu wangu umefika mwisho. Kila siku nikija unanipa maneno matupu. Hii si sehemu ya kukaa bure.
Tafadhali usinifokee, majirani watanisikia.
Nataka wasikie kuwa nimechoka kudai kodi yangu kama omba omba. Kuanzia leo usiponipa kodi yangu nitafunga mimi mwenyewe mlango, utalala nje.
Tafadhali usinifanyie hivyo, nina familia.
Mimi je, sina familia? Nalipia maji, nalipia umeme, nalipia wanafunzi. Kila siku ni kunipanga tu.
Na kwa pia nitakutafutia pesa yako.
Sikiliza, leo nimekuja na hasira ambazo hujawahi kuziona. Kesho nikija hapa bila kodi yangu utahama.
Basi sawa, nitajitahidi basi kuitafuta hela yako.
Sio kujitahidi, tafuta. Maana muda mchezo umeisha, mimi naenda zangu.
Hii dunia, oh dunia, hii dunia.
Akija mume wangu nitamwambia, maana leo baba mwenye nyumba alivyokuja, sivyo kabisa.